Kama unavyojua, Sanura anakaribia kuwa malkia. Hatutoweza kumtumia kama zamani. Ndio maana nimemfuata hadi baharini, nikazungumza naye. Akanambia amefanikiwa kumpata binadamu, lakini hamwamini sana. Hivyo basi atafanya upesi kumaliza kazi yetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa na nitafikisha taarifa hizi kwa washirika wengine.
Karibu sana nyumbani kwangu.
Asante sana. Ila umejitahidi bosi, nyumbani kwako ni pazuri sana.
Ah, sijali, mambo ya kawaida. Ah, hamsikii joto kwa shifeni au AC?
Hapana, sisikii joto. Nyumba kubwa ina madirisha makubwa. Sio sawa na kule kwetu Buza kwa kweli.
Hamsikii joto kweli?
Sisikii joto.
Okay.
Hapa unaishi peke yako?
Yeah, mimi naishi peke yangu. Utapenda kutumia kinywaji gani? Chochote tujisikie huko nyumbani. Jisikie huko nyumbani.
Mimi nikipata maji tu bosi wangu yanatosha.
Mm-mm. Maji unakunywa kila siku. Vipi kuhusu wine? Whisky? Eh? Achana na maji bwana.
Kusema kweli bosi, situmii alcohol yoyote. Yaani kifupi situmii bange, pombe, sigara. Ya mimi ni kijana mzuri.
No, lakini mara moja moja sio mbaya. Mara moja moja tu, hata kwa leo tu.
Hapana bosi, maji tu yanatosha.
Basi nisubiri nakuja. Sawa.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Leo ratiba gani?
Leo kusema kweli sina ratiba yoyote. Leo ni weekend, siku tu ya kusurvive mtaani. Sina pa kwenda.
Okay. Unaje kama leo ukibaki, ikiwezekana ukalala, alafu kaondoka kesho asubuhi.
Samahani bosi. Nimekumbuka kuwa leo na appointment na rafiki yangu. Ana biashara zake hivi. Kwa hiyo aliniita niende nikamshauri kuhusu jinsi ya kuendesha biashara zake. Utanisamea lakini. Ila asante sana kwa maji.
Okay. Basi nisubiri nakuja.
Sawa.
Hivi we Juma, sishakataa mimi mambo ya kunisimamisha naanza kuniambia upumbavu wako.
Leo sijaja kama ulivyozoea. Sijaja yani kizembe, sijaja kilegelege. Naomba unisikilize kwa umakini. Nishariziki mambo yangu kibao kukufuatilia wewe. Hivi unajua nimepoteza hela ngapi juu yako? Unajua nimetupa pesa shingapi kwa ajili ya kumendea upendo wako?
Nakumbuka msibani kwenu pale yalikuja maturubai na viti, yalijileta yenyewe yale. Unakumbuka sokoni pale uliuziwa simu feki, nikasimama kama mume, na wale jamaa mpaka sasa hivi wako rumande, ila hilo lote haujali. Juzi umekuja gengeni ukasema umedondosha hela, nikakuachia vitu vya 9800, lakini magetoni haujatokea, na uliniambia saa 2 nijiandae nijiweke sawa, utakuja tuzagamuane. Ukakimbia mchezo, si ndio Sandra? Nikatumia juhudi za kibinadamu nikamtafuta ndugu yako Sofia. Au Sofia umjui? Unamkataa Sofia, kile kibinti cheusi cheusi chenye vipele. Lengo likuwa mimi akupe ujumbe kwamba unapoteza bahati. Hivi Sandra, unavyosikia matangazo ya Mwamposa, usiuende ukaombewe, una shida gani wewe? Mbona mimi ni mwanaume ambaye wanawake wanauana ili wawe na mimi, lakini wewe hutaki mahusiano na mimi eh? Au huo msuko wako wa nywele nne ndo unakuchanganya, unajiona beautiful onyenyi eh? Kwamba mimi kukusimamisha hapa na shobo eti Sandra. Sasa mimi nakusikiliza, maana yake leo nakupa last chance.
Yaani hata usijisumbue kunipa hiyo last chance yako. Umesikia eh? Alafu mimi na wewe tushamalizana tangia muda. Wewe tunajua unaliani unalikamua kabisa umenihudumia mimi. Kwa hela gani unanihudumia? Hiyo 9800? Eh? Ndio kimekutoa vingolongolo vyako hapo, umeenda umemfuata shoga yangu, umeenda kumwambia upuzi. Yaani mambo yangu mimi unashindwa kuweka kaba wewe, unaenda kumfuata rafiki yangu unaanza kumwambia. Sasa sikia nikwambie kaka. Mimi na wewe hatuendani na hatuwezi kuwa pamoja kuanzia leo mpaka milele. Tumeelewana? Tena acha kunifuatilia.
Unafurahisha sana. Yani you make me laugh. You make me laugh enough, Sandra. Sandra, sisi sio milima. Tutakutana. Tukiwa kama people. Tutaonana. Gedere maji.
Kuwa bosi haimaanishi kuwa unaweza ukafanya chochote kile ukitakacho. Nimekuja kukuonya juu ya Kipala. Kipala ni mwanaume wa mwanamke mwingine. Hivyo basi, kaa mbali na Kipala, vinginevyo yatakukuta makubwa ambayo hutaweza kuyahimili. Nadhani umenielewa.
Ehe, unasemaje? Nakusikiliza.
Hivi unafahamu kama wewe ni mwanaume handsome sana na unavutia watu wengi, na katika hao watu mimi mwenyewe mmoja wapo. Unanivutia sana na nahitaji kujenga mahusiano na wewe. Kiufupi tu, nakupenda sana Chibu.
Hivi una akili wewe? Yaani akili yako ina uwezo kabisa wa kuchanganua mambo? Basi sawa, akili hauna. Hata kwa macho tu hivi unashindwa kuona. Ukijiangalia wewe na ukiniangalia mimi tunaendana kweli?
Hebu sikiliza, ni heri tu ukafanya mambo yako mengine, lakini kuwa na mimi haiwezekani. Sawa eh? Nikushauri kitu basi, jaribu kuangalia angalia kwa hao wanaume wengine, labda utapata mtu ambaye mnaendana.
Shoga yangu, nimesikia taarifa zako. Wewe naye upoi?
Taarifa gani tena? Maana waja kwa maneno nyie mtaa huu uko vizuri.
Siku wewe natibu.
Ndio kama ulivyosikia. Na nimempata baada ya kuona wewe unazembea zembea. Maana nimekushauri shogangu vizuri umpate kitibu. Mwambie hiki na hiki na hiki. Wewe naye kona nyingi mara huku mara huku. Unajikuta mashauri mengi, unajikuta sana mpendo wewe kipala. Nimekuona mwenzangu unasema sema nini wakati mwenzako nilisema nitakipata lini? Toka kipindi kile kilo changu kilikuwa hapa kidukuduku changu. Nikasema, "He, ya nini kufa na kihoro mimi wakati kitu nakiona." Nikamfuata kweli. Nikamwambia yuko moyoni mwangu yote
Dada, kwa hiyo kakujibu nini?
kilichonikuta. Acha. Wewe bwana sikanikataa. Mchana kweupe jua la utosi namna hii mwenzangu nimejikakamua mimi kijasho chembamba kinanitoka, nimemwambia maneno yote. Licha ya hivyo nakwambia kanikataa hivi, nakwambia macho meupe. Alokosa haya yule jamani.
Shoga yangu wewe naye unayaweza. Kwa hiyo hapa ngwala ngwala utoka zako tena huyo simu hivi na dada.
Nisiaweze mchezo wewe.
Mguba mgube mguu wake mganga, ona mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga. We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa.
Umelala wo, umelala wo, umelala wo, mtalimbo umelala dolo, umelala wo, umelala wo, umelala wo, mtalimbo umelala dolo, umelala wo, umelala wo, umelala wo, mtalimbo umelala dolo. Nini kimekuleta tena? Mwana mpotevu, mwana usiyejua kufuata masharti, leo kimekuleta nini?
Mganga, tusameane tu, ila leo nimekuja kwa jambo lingine kabisa tofauti na yale, na nakuahidi nitafuata masharti yote utakayonipa.
Jambo gani?
Mganga, mimi kuna mwanaume nampenda na nimemfuata, nimemwambia, lakini ameonyesha kuto kumtaka kabisa. Kwa hiyo naomba mganga unisaidie, unipe tu dawa.
Kamata mtalimbo, leo unaongea na mtalimbo. Kamata vizuri ulaze. Ai, umelala huo, umelala huo, umelala huo, mtalimbo umelala dolo. Shika vizuri mtalimbo huo. Ai, umelala huo, wanakuja majini. Umelala huo, umelala huo. Ai, umelala huo. Ai, majini wanakuja kwa kasi.
La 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 la. Shikamo mtu mzima. Mimi hapa naitwa Jini Kulfi. Nimekuja kusikiliza matatizo yako. Baba yangu ameniambia wewe una matatizo. La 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 la. Matatizo yako yamekwisha. Nitakusaidia na nitakupa dawa. La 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 la. Mimi hapa ndo Jini Kulfi. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali mtu mzima. La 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 la. Kiti wangu atakupa dawa. Mimi hapa naenda kwa baba yangu, naenda kule baharini beach Kidimbwi, naenda Coco Beach. La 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 Mizimu na majini umewasikia, wamekwambia kitu gani?
Unisaidie mganga.
Mimi ndo mganga Mwakatobe, nitakusaidia, ila inatakiwa uniletee uchi wa mnyama. Si unasikiaga uchi wa mnyama, uchi wa mnyama? Kaniletee uchi wa mnyama.
Sasa wewe mganga, mimi uchi wa mnyama nautoa wapi?
Nenda Mikumi kaniletee uchi wa mnyama. Nenda kwenye mbuga za wanyama, usije ukajishaua ukaenda Kinondoni, maanake kuna wanyama. Nasikia kuna TID, kuna Simba Diamond, kuna tembo. Usije ukaletea wakina Harmonize. Kaniletee uchi wa mnyama tufanye tiba yako. Nayaona mapenzi kedekede.
Mwanaume kweli namtaka mganga, lakini sio kwa huo uchi wa mnyama. Mimi nautoa wapi? Na hao wanyama wanaosemea ni wakali sana. Sasa mimi nitaupateje?
Komwe kaskul basi, nitakukata makofi. Na ulipokuwa mweupe unakuwa mwekundu kama nyanya za Masalo. Toka kama uwezi mashariki. Toka! Kwenda chogo kama mwiko. Mashariki yanakushindaje? Wakulu, wakulu, wakulungwa, wakulu, tulaze mtalimbo. Ai, umelala uo, umelala uo, umelala uo, mtalimbo umelala dolo. Kama ni sekechula sekechu. Ai, sekechula sekechu.
Mguba mgube mguu wake mganga, ona mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga. We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi.